Kwa majina naitwa Amani John Ami, ni physiotherapist Nkinga Referral Hospital. Leo nitazungumzia watoto wenye shida ya mtindio wa ubongo, kwa lugha ya kitaalam cerebral palsy. Mtindio wa ubongo ni ulemavu ambao unaathiri matumizi ya viungo na mpangilio wa mkao wa mwili kwa maana ya posture, kutokana na kasoro katika ubongo. Sehemu ya ubongo hasa ile inayoelekeza matumizi ya viungo huathirika. Hata hivyo, matumizi katika viungo na shida zingine zinazohusiana zinaweza kurekebishika kidogo kulingana na matibabu na kulingana na madhara katika ubongo. Ugonjwa huu sababu zake zinatofautiana kutokana na wakati. Kuna wakati kabla ya kujifungua na wakati wa kujifungua na wakati baada ya kujifungua. Tunaanza na sababu za wakati kabla ya kujifungua. Maambukizi kwa mama kama yu mjamzito kama vile surua. Sababu za wakati wa kujifungua: majeraha kutokana na kujifungua kwa shida, mtoto mwenye uzito chini ya kilo 2 na mtoto kuzaliwa kabla ya muda, na mtoto kuchelewa kulia mara tu anapozaliwa. Sababu za baada ya kujifungua: maambukizi ya ubongo kama vile meningitis, encephalitis na majeraha ya kichwa. Dalili za mtoto mwenye mtindio wa ubongo: udhaifu katika misuli na kukakamaa kwa misuli ya mwili mzima. Hali hii huongezeka pale mtoto akikasirika, akiwa na hofu na akifurahi zaidi. Udhaifu katika misuli na kukakamaa kwa misuli upande mmoja wa mwili, aidha mkono na mguu wa kushoto ama mkono na mguu wa kulia. Dalili nyingine ni matumizi ya viungo bila hiari. Pia mtoto mwenye shida ya mtindio wa ubongo anaweza akawa na shida ya akili, japo sio kwa watoto wote. Sasa kipi kifanyike ili kumsaidia mtoto mwenye shida ya mtindio wa ubongo? Kwanza kabisa inatakiwa umkubali huyo mtoto, ukubali ukuaji wake, pamoja ujitolee kujifunza na kuelewa namna ya kumsaidia huyo mtoto kutoka kwa wataalamu wa viungo. Wataalamu wa viungo wanaweza kumsaidia mtoto huyo katika kuimarisha matumizi ya viungo vyake, mawasiliano pamoja na ukaribu na wenzake. Hivyo basi, kama una ndugu, jamaa au rafiki mwenye mtoto mwenye changamoto ya mtindio wa ubongo, tunakushauri ufike hospitali ya rufaa ya Nkinga ili upate ushauri wa kitaalamu kwa jinsi gani na namna gani ya kuweza kumsaidia huyo mtoto.